Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimerudi tena na maswali. Alhamdulillah, Allah tujalie maswali yetu iwe ni mepesi na tuweze kupata. Hii ya leo nayo nimeipata jana jioni. Kuna mtu alikuja akaniuliza, wewe unauliza maswali mingi sana, hebu leo waulize hii. Umefunga sawa sawa, vile umefunga umekuwa mgonjwa ama umevunjika mguu ama umepata tu pain pahali, na ukidungwa sindano ile pain itaisha, na pia ukimeza pain killer ufungue ile pain inaweza isha. So nataka kuuliza, najua ukimeza pain killer saumu yako itakuwa imefunguka, lakini tumepewa ruksa katika Quran, tumeambiwa faman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, yule yeyote ambaye kwamba ni mgonjwa ama yuko katika safari ambayo kwamba ni maalum imepangiwa, basi anaweza fungua na atafunga siku ingine. Ninawaambiaga daily, Uislamu ni dini rahisi sana, bora tu uielewe. Wale ambao kwamba hawaelewi Uislamu ndio wanafanya Uislamu inakuwa dini ngumu ngumu ngumu. Allah tujalie sote tuwe ni wenye kuielewa dini yetu ya Uislamu, alhamdulillah. Tukirudi bado pale kwa maswali yetu, wewe ni mgonjwa, umevunjika mguu ama umepata injury pahali na hutaki kufungua. Je, ukijidunga sindano ile ya pain killer uchungu iache kukupata katika mwili wako, saumu yako bado iko ama hauna saumu? Nataka nijue. Swali yangu ni, wewe ni mgonjwa ama umepata injury pahali, ukishaanguka pahali upate injury uende hospitali na hutaki kufungua, uamue daktari nidunge sindano ile ya uchungu. Je, ukidungwa hii sindano saumu yako iko ama hakuna? Saumu yako iko ama hakuna ukidungwa sindano? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.